Watu wote waliowahi kuwa wavumilivu kwenye maisha yao waliwahi kupokea neema ya Bwana kwenye maisha ya kwao. Mimi nina rafiki yangu mmoja ambaye nimemfahamu miaka michache iliyopita. Alikuwa kwenye shida na dhiki kubwa sana sana. Akanisikia ninahubiri kwenye redio Upendo, vipindi vya jioni. Nikawa ninahubiri habari ya kusubiri baraka ya Bwana kwenye maisha yake. Nikamwambia kuna watu ambao wamekata tamaa kiwango cha kufikiria hata kujiua kwa sababu wanaona kama Mungu amechelewa. Nimemaliza ile ibada pale redioni, huyo rafiki yangu akanitumia meseji. Meseji ina read more tatu. Anaeleza namna ambavyo ametembea na Mungu kwenye maisha yake na namna ambavyo ameona Mungu hamjibu, amekuwa kimya. Akanambia, nimefikiria kujiua, sina haja tena ya kuendelea kuishi. And you know what? Alitolewa kijijini kwao Bunda Mara, akaja Dar es Salaam. Rafiki yake akaishia kumlaza nje nyumbani kwake, akamwambia nyumbani kwangu huingii kulala, hauna hela, katafute hela. Amemtoa Bunda, hana mahali pa kuishi. Akanambia, mwalimu, ninafanyaje? Ninaomba nisaidie. Ameomba interview, amefanya interview nyingi za kazi, lakini wanapitaga wengine, halafu yeye anabaki pale pale. Akanambia, mwalimu, nimechoka. Nikamwambia okay, njoo tukutane Kijitonyama. Akaja kwenye madhabahu hii, tukaanza kuomba miaka mitatu, miaka mitatu, miaka mitatu. Anafanya interview, anaenda Dodoma, anarudi, ana apply, anaenda interview, anarudi. Ananiambia baba, sijapata kazi. Anaenda anarudi, ananiambia baba, sijapata kazi. Nikamwambia okay, tunaanza huduma za kwenda vijijini, tumshawishi Mungu aweze kutusaidia. Kwa kila nikienda kijijini anaenda pamoja na mimi, ananiambia nakuja tumtumikie Mungu pamoja. Baadaye Mungu akamsaidia, akafanya interview moja Dodoma, akapata kwenda kujitolea mkoa wa Shinyanga, akaenda huko akakaa kidogo. Nikamwambia Mungu amenisemesha kwamba wewe mahali pako pa kwenda ni kwenda kule nyumbani kwangu, kwa sababu ndiko ambako tunataka tupeleke hiyo injili. Mungu akasikia maombi yetu, akamhamishia mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi, akaenda kufanya huko kazi. Na leo ninayo habari njema, mwezi wa 6 amefanya interview serikalini na amepata kazi. Na huyo ni rafiki yangu anaitwa Reagan, yuko hapa. Simama Reagan, simama. Huyo hapa ametoka kuchukua barua yake Wizara ya Ardhi juzi. Pigie Mungu hayo makofi ya shangwe. Ongeza tena hayo makofi kwa Bwana.